بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: وإن ادعى الفقر من لا يعرف بالغنى قبل قوله. وإن ادعى الفقر من لا يعرف بالغنى قبل قوله. Akidai ufakiri mtu ambaye haujulikani utajiri, qubila qawluhu, baliwa maneno yake. Wa iniddaa alfaqra man la yu'rafu bilghina, akidai ufakiri mtu ambaye haujulikani utajiri wake, qubila qawluhu, yatakubaliwa maneno yake kwamba ni fakiri na apewe zaka. Tulielezea jana sampuli zile 8 ambazo zinastahiki kupewa zaka. Sheikh akaelezea moja baada ya nyingine na maelezo yake kamili kuanzia mafakiri mpaka mwisho Ibn Sabil. Hasa anasema Sheikh rahimahullah, wa inidda al-faqra man la yu'rafu bilghina qubila qawlu. Mtu akidai ufakiri kwamba yeye ni fakiri mtu ambaye la yu'rafu bilghina, hajulikani utajiri, qubila qawluhu, yatakubaliwa maneno yake na apewe zaka, kwamba yeye ni fakiri, apewe zaka, anastahiki. Wa in kana jaldan wa urifa lahu kasbun lam yajuz i'ta'uhu, na akiwa ni mwenye nguvu na inajulikana kazi yake, hapo haifai kumpa. Wa in kana jaldan wa urifa lahu kasbun lam yajuz i'ta'uhu, akiwa ni mtu mwenye nguvu na inajulikana kazi yake, anafanya kazi, huyu haifai kumpa zaka. Wa illam yu'raf lahu kasbun, isipojulikana kazi yake, u'tiya, atapewa, baada ikhbarihi annahu la hadha fiha lighaniyin wala liqawiyin muktasib, atapewa baada ya kumwelezea kwamba la hadha fiha, hakuna fungu la zaka, lighaniyin, kwa mtu tajiri, wala liqawiyin muktasib, wala mtu mwenye nguvu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi. Wa illam yu'raf lahu kasbun, isipojulikana kazi yake, mtu ana nguvu lakini hana kazi, u'tiya, atapewa katika zaka, baada ikhbarihi annahu la hadha fiha lighaniyin wala liqawiyin muktasib, atapewa baada ya kuelezewa kwamba hakuna fungu la zaka kupewa mtu tajiri na mtu mwenye nguvu ambaye ana kazi zake. يقول الشيخ العباد حفظه الله: إذا ادعى الفقر من لا يعرف بالغنى قبل قوله. Akidai ufakiri mtu ambaye hajulikani utajiri wake, yatakubaliwa maneno yake, wa u'tiya minas sadaqa, na atapewa katika zaka, huwa ni katika fuqara. Wa in kana alladhi idda'a al-faqra jaldan qawiyan qadiran 'ala al-iktisab, akiwa huyu aliyedai ufakiri ni mtu mwenye nguvu, ni mwenye uwezo wa kutafuta kazi, fa in ulima lahu kasbun, yani ikijulikana kazi yake kwamba ana nguvu na ana kazi, lam yajuz ita'uhu, haifai huyu kumpa zaka. Wa illam yu'lam lahu kasbun, na isipojulikana kazi yake, u'tiya, atapewa katika zaka, baada i'lamihi annahu la hadha fiha lighaniyin wala liqawiyin muktasib, atapewa baada ya kufahamishwa kwamba hakuna fungu la zaka kupewa tajiri wala mtu mwenye nguvu ambaye ana kazi. Wayadullu lidhalik, dalili ya hivyo, ma rawahu Abu Dawud fi sunanihi biisnadin sahihin an Ubaidillah ibn Adi ibn al-Khiyar akhbarani rajulani Annahuma ataya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hajjati alwada' wa huwa yaqsimu as-sadaqa. Asema walinielezea watu wawili kwamba walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa, na hali Mtume wakati huo anagawanya zaka. Fasaalahu minha, wakamuomba Mtume katika hiyo zaka na wao wapewe watu hao wawili. Fasaalahu minha, wakamuomba Mtume wapewe katika zaka. Farafa ilaina albasara wa khafadhahu, Mtume akatuinulia macho kisha akayainamisha chini, yani akatuangalia halafu akainamisha chini macho yake. Faraana jaladaini, akatuona ni watu wenye nguvu. Faqala, Mtume akasema, in shi'tuma a'taitukuma wala hadha fiha lighaniyin wala liqawiyin muktasib, mkitaka nitakupeni hii zaka, lakini hakuna fungu la zaka kwa mtu tajiri wala mwenye nguvu mwenye kazi. Hawana zaka hawa, hawana fungu la zaka. Mtu tajiri ana uwezo, na kama mtu sio tajiri lakini ana nguvu zake na ana kazi zake, huyu pia si katika wanaostahiki kupewa zaka. Hii ndio dalili ya kwamba mtu akijulikana kwamba ana nguvu na ana kazi yake, huyu hastahiki kupewa zaka kwa sababu ana nguvu zake na ana kazi yake. Kwa hiyo wanaopewa zaka ni wale mafukara masakin ambao hawana kazi au hawana kazi au wana kazi lakini haziwatoshelezi zile pesa zao. Hawa ndio wanaopewa zaka. Lakini mtu ana nguvu zake, anafanya kazi zake, wala hana umaskini huo wa kupewa zaka, huyu hana fungu katika zaka kama mtu aliyetajiri. Qauluhu wa in kana al-ajnabiyyu ahwaja fala yu'ta al-qaribu wa yumna'u al-ba'idu, akiwa mtu wa kando ni muhitaji zaidi, hatapewa yule ndugu na akazuiliwa huyo wa mbali. Wa in kana al-ajnabiyyu ahwaja fala yu'ta al-qaribu wa yumna'u al-ba'idu, akiwa ajnabi, ajnabi ni yule ambaye si jamaa yako, ni mtu wa mbali, si katika ndugu zako. Akiwa huyu ni muhitaji zaidi wa kupewa zaka, fala yu'ta al-qaribu wa yumna'u al-ba'id, hatapewa huyo jamaa aliye karibu na akanyimwa huyo aliye mbali, kwa sababu yule ni muhitaji zaidi kuliko huyu jamaa yako. Wala yuhabi biha qariban, wala yuhabi biha qariban, wala hatampendelea huyo karibu, huyo ndugu yake, hatampendelea kwa kumpa zaka ndugu yake, pamoja na kwamba yule aliye mbali ni muhitaji zaidi, hatampendelea huyo ndugu yake akampa wakati ndugu yake si muhitaji hivyo. Wala yadfa'u biha madhamma, wala hatazuia kwa kutoa zaka madhamma, yani kashfa na matusi. Anatoa zaka ili asitukanwe na huyo mtu. Mtu asipompa zaka atamtukana, atamtolea maneno machafu, pamoja na kwamba ana uwezo, lakini ampa zaka kwa ajili hiyo amnyamazishi na yale matusi na maneno machafu. Wala yadfa'u biha madhamma wala yastakhdimu biha ahadan wala yaqi biha malahu, wala hatatumia kwa zaka hiyo kumtumia yoyote. Wala yastakhdimu biha ahadan wala yaqi biha malahu, hatamtumia kwa zaka hiyo mtu yoyote, yani kumtumia mtu kwamba anamhudumia halafu anampa zaka, ni mhudumu wake, kwa sababu ya huduma hizo ndio anampa zaka. Wala yaqi biha malahu, wala hataikinga mali yake kwa zaka hii. Wala yaqi biha malahu, wala hataikinga mali yake kwa hii zaka.
يقول الشيخ العباد حفظه الله: القريب المحتاج كأخيه وعمه وخاله أولى من غيرهم في إعطاء الزكاة. Mtu ndugu ambaye ni muhitaji kama ndugu yake, ami yake, khali yake, mjombake, hawa ni aula kupewa zaka kuliko watu wengine. Wale jamaa zako wa karibu ni aula kuwapa zaka kuliko watu wengine. Wa in kana al-ajnabiyyu ahwaja min al-qarib fahuwa aula, akiwa mtu wa kando ni muhitaji zaidi kuliko huyo ndugu, huyo ni aula, huyo aliye kando ni aula kuliko huyo ndugu. Wa in kana al-ajnabiyyu ahwaja qarib fahuwa aula, akiwa mtu aliye kando si jamaa yako lakini ni muhitaji zaidi kuliko huyu jamaa yako, fahuwa aula, huyo aliye kando, mtu wa mbali kwako ni aula kumpa kuliko huyu jamaa yako ambaye si muhitaji hivyo. Wala yuhabi bisadaqati qariban, wala hatampendelea kumpa zaka huyo jamaa yake aliye karibu, hatampendelea, pamoja na kwamba mtu wa mbali ni muhitaji zaidi akampendelea tu kwa sababu ni jamaa yake, hatafanya hivyo. Ghairuhu ahwaju minhu, hakuna wao hapo, hakuna wa ghairuhu. طيب، ولا يحابي بالصدقة غريبا قريبا ghairuhu ahwaju minhu, ambapo mtu mwingine ni muhitaji zaidi kuliko huyu ndugu, kuliko huyu jamaa, hatampendelea. Liayi sababin min alasbab, kwa sababu yoyote katika sababu. Bali yu'tiha man yastahiquha duna muhabati li ahadin, bali ataitoa zaka kumpa mwenye kuistahiki bila kumpendelea yoyote, bila kumpendelea yoyote. Wa mani li ghairihi, na kumnyima mwingine yule ambaye anastahiki. Asifanye mambo hayo ya upendeleo, sababu huu ni ndugu yake, huu ni rafiki yake, ndio ampa, pamoja kwamba rafiki yake hana mahitaji hivyo, akawaacha wale ambao wana uhitaji zaidi wa kupewa. Asifanye hivyo katika zaka. Wala yadfa'u biha madhamma bi an yu'tiyaha man yakunu ghayruhu ahwaja minhu khawfan min lisanihi wa wasfihi iyyahu bilbukhli, wala hatazuia kwa zaka hiyo madhamma, matusi ya mtu. Hatazuia kwa kumpa zaka matusi ya mtu, bi an yu'tiyaha man yakunu ghayruhu ahwaja minhu, kwa kumpa hiyo zaka mtu ambaye mwingine ni anahitaji zaidi kuliko yeye, khaufa min lisani, kwa kuogopea ulimi wake, wa wasfihi iyahu bilbukhli, na kumsifu kwamba ni bakhili, kwa sababu mtu atakutukana katika baraza la kahawa kwa mfano, mtu fulani bakhili bwana, hakunipa zaka. Sasa wampa kwa sababu hiyo, Sababu hiyo usipompa, baraza ya kahawa itakuwa kuanzia saa 12 mpaka saa 2 akuzungumzia wewe, tunakutusi. Mwache kutukane, kwa sababu yeye si muhitaji sana kuliko watu wengine wana haja zaidi ya zaka. Atapata madhambi mwenyewe, mwache tu. Kuna mtu anayenusurika na matusi humu? Kuna mtu anayenusurika na matusi? Hakuna mtu anayenusurika matusi. Angenusurika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kila mtu atakavyofanya, hata hao matajiri, kila watakavyotoa zaka, lazima tu watalaumiwa, watatolewa maneno machafu. Huyo huyo anayepewa, mbona kanipa 10,000? Si angenipa 100,000? Mtu ana uwezo bwana. Umepewa 10,000 badala ya kumshukuru Allah wataka 100,000. Akipewa 100,000, mtu akutoa milioni 2 huyu. Anipa mimi 100,000, anipe milioni 2. Unaona? Kwa hiyo asitoe kwa kuzuia matusi wakati watu wengine wana haja zaidi. Qala wala yu'tiha li ahadin fi muqabili khidmatin yuqaddimuha lahu, wala asitoe zaka kumpa mtu kwa mukabala wa huduma ambazo anazitanguliza kwake. Asitoe zaka kumpa yoyote fi mukabili khidma, kwa mukabala wa huduma Anamfanyia huduma fulani kila siku, kwa hiyo anampa zaka kwa sababu ya huduma hizo, si kwa sababu ni muhitaji sana, kwa sababu ya huduma anazomfanyia kila siku. Achukua watoto wakawapeleka skuli, alafu anaenda kazini. Kwa huduma hizi huyu ansaidia sana watoto wangu wapeleka skuli kila siku, wampa zaka kwa hivyo? La. Wala yaqi biha malahu bi an yatakhallasa min alhuquqi allati alayhi liba'dhi aqaribihi bi'itaihim az-zakata lilibqa'i au lilibqa'i ala malihi, wala hatakinga kwa zaka mali yake, bi an yatakhallasa min alhuquqi allati alayhi, kwa kujinasua na kujitakasa na haki zilizo juu yake, libadhi aqaribihi, kwa baadhi ya jamaa zake, bi'itaihim zakata, kwa kuwapa zaka, lilibqai ala mali, kwa ajili ya kubakisha ile mali yake, anaikinga mali yake, bi an yatakhallasa min alhuquqi allati alayhi libadhi aqaribihi, kwa kujinasua na haki ambazo ziko juu yake kwa baadhi ya jamaa zake. Yani yeye ana haki nyingi kwa jamaa zake, anatakiwa washughulikie jamaa zake. Sasa anawapa zaka kwa ajili ya kuwanyamazisha pia, kwa ajili ya kuwanyamazisha tu, lakini kuna haki nyingi ambazo anatakiwa washughulikie hawa ndugu zake. Sasa anawapa zaka kwa ajili ya kubakisha mali yake nyingine, yani akiwapa watu wengine pengine mali itamalizika. Kwa hiyo anahapa hawa kidogo ili mali yake ibakie, awanyamazishe hawa jamaa zake. Malengo haya yote anatakiwa mtu asifanye katika utoaji wa zaka zake. Qauluhu wa sadaqatu tatawwu'i masnuna kulla waqtin, sadaka za sunna, sadaka za kujitolea ni sunna kila wakati. Wa sadaqatu tatawwu'i, sadaqatu tatawwu'i ni sadaka zile ambazo sio za lazima, si za lazima, si zaka ya lazima wala si deni wala si nini. Wa sadaqatu tatawwu'i masnuna, sadaka ya kujitolea ni sunna kila wakati, kila wakati. Wa sirran afdalu, na kwa siri ni bora zaidi. Kutoa sadaka kwa siri ni bora zaidi kuliko kutoa sadaka kwa dhahir. Wakadhalika fi siha, vile vile katika siha, mtu ni mzima hana maradhi, akitoa sadaka katika hali hiyo ni bora zaidi na thawabu ni nyingi zaidi. Wabitibi nafsi, na kwa furaha ya nafsi yake, anatoa zaka huku yuko radhi nafsi yake, anafurahika kwa kuwa anaitakasa mali yake na kuizidishia baraka. Sio mtu anatoa huku anahuzunika moyoni kwamba do mali yapungua hii ndio yamalizika hivi. Atoe sadaka au atoe zaka na huku furaha, ana furaha kwamba Allah amemneemesha mali ile mpaka amefikia kutoa zaka na yeye anatoa, afurahiki katika nafsi yake. Wa fi Ramadhana, pia katika mwezi wa Ramadhani ni bora zaidi, lifi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kitendo chake Mtume sallam alivyofanya hivyo. Wa fi awqati alhaja, na katika nyakati za mahitajio, watu wanahitaji zaidi wakati fulani. Liqaulihi ta'ala fi yawmin dhi masghaba au it'am fi yawmin dhi masghaba, au kutoa chakula katika siku za njaa, zenye njaa. Kwa siku hizi ambazo watu wanahitaji zaidi chakula au watu wanahitaji zaidi mali, ni bora zaidi kutoa sadaka hizo za sunna. Qala sadaqatu at-tatawwu mustahabbatun fi kulli waqtin, sadaka za kujitolea ni sunna katika kila wakati, sirran wa jaharan, kwa siri na kwa dhahir. Liqaulihi ta'ala alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahar sirran wa alaniya falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun, wale wanaotoa mali zao usiku na mchana kwa siri na kwa dhahir, wao wana thawabu kwa Mola wao na hawana hofu hapa duniani wala hawatahuzunika huko akhira. Qala wal i'lanu bis-sadaqati afdalu idha kana yatarattabu alayhi iqtida'un bihi, Kuidhihirisha sadaka ni bora zaidi ikiwa hupatikana kwa hilo kufuatwa huyo anayetoa. Walilanu bisadaqati afdalu, kuidhihirisha sadaka ni bora zaidi idha kana yatarattabu alayhi iqtida'un bihi, ikiwa itapatikana kwa hilo kufuatwa huyo anayetoa kwa dhahir. Yani kama atatoa kwa dhahir, watu wengine watamfuata nao watatoa sadaka zao, wakiona kwamba mwenzao anatoa na wao watatoa, hapo itakuwa kutoa kwa dhahir ni bora zaidi kuliko kutoa kwa siri. Kwa mfano, kwatakiwa mchango fulani, yeye hapo hapo akasimama akatoa 100,000. Sasa wale wengine watatoa kwa kumfuata yeye, hiyo itakuwa haina matatizo, ni bora hapo. Wa ila vinginevyo, fasirru afdalu, siri ni bora zaidi. Kutoa kwa siri bila watu kujua ni bora zaidi, kama qala taala, in tubdu sadaqati fani'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Mkidhihirisha sadaqa fani'ma hi, ni bora hivyo. Wa in tukhfuha, na mkizificha hizo sadaqa, wa tu'tuha alfuqara, mkawapa mafakiri, fahuwa khairun lakum, hilo ni bora zaidi kwenu. Wa yukaffiru ankum min sayiatikum, mtafutiwa madhambi yenu. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah ni mjuzi kwa mnayoyafanya. Kwa hiyo sadaka za siri ni bora zaidi kuliko sadaka za dhahir, kwa sababu mara nyingi sadaka za dhahir zina ria kwa yule mtoaji. Anapotoa waziwazi anaingia kama ria katika moyo wake, au suma, asikiliwe kwamba ametoa kiasi fulani. Mara nyingi ili kutoa kwa dhahiri ina hivyo, lakini kama alivyosema Sheikh, ikiwa anatoa kwa nia kwamba wengine wamfuate, hapo itakuwa hakuna ria, hapo itakuwa hakuna ria. Lakini mara nyingi sadaka za dhahiri zinakuwa zina ria kuliko sadaka ya siri. Ukamwita mtu kwa kando ukamfungia huyo, ukenda zako. Lakini wasimama pale, ustadhi njoo bwana, mfundisha hapa kila siku hebu njoo. Wazitoa sasa, watoto wamesimama wakuangalia, ustadhi milioni hiyo basi. Tena wasema ustadhi milioni 1 itakusaidia huko. Hata mimi sichukui hivyo. Wanitangazia hivyo. Kwa sadaka za siri bwana ni aula kuliko sadaka za dhahiri kama hivyo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Watu saba Allah atawafunika katika kivuli cha arshi yake siku ambapo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho cha arshi yake. Wafihim wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Katika hao watu saba, na mtu atakayetoa sadaka akaificha sadaka yake mpaka mkono wake wa kushoto usijue ulivyotoa mkono wake wa kulia. Mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia umetoa nini, jinsi sadaka yake alivyoificha akaitoa kwa siri. Huyu ni katika hao watu saba ambao watafunikwa siku ya Kiyama katika kivuli cha arshi ya Allah, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa hicho. Kwa hiyo hii ni kinaya cha sadaqatu sirri. Hii mkono wa kushoto haujui ulichotoa mkono wa kulia ni fumbo la sadaka ya siri bila sadaka ya dhahir. الحديث رواه البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه. وفي صحيح مسلم عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في صدر النهار. Tulikuwa kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa mchana. Fajaahu qaumun hufatun urah, wakamjia mtume watu ambao hawana viatu, wako tuputupu, mujtabin nimari, wenye kujifunika tu mashuka, au alaba, au wamejifunika maaba, mutaqallidi suf, hali ya kuvaa panga, wamevaa panga zao, Ammatuhum min Mudhar, bal kulluhum min Mudhar, wengi wao wanatokana na kabila la Mudhar, bali wote ni wa kabila hilo la Mudhar. Fatama'ara wajhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lamma ra'a bihim min alfaqa. Fatama'ara, ukabadilika uso wa mtume wa Allah sallam kwa vile alivyoona uhitaji wao, jinsi alivyoona ufakiri wao, watu hawana nguo, wamejifunika funika tu na mashuka, hawana hata viatu. Uso wa mtume ukabadilika. Thumma innahu sallallahu alaihi wasallam khatabahum wa hathahum ala sadaqa, kisha mtume sallam akahutubia masahaba na kuwahimiza sadaqa. Hapo hapo mtume akawahimiza masahaba waliokuwepo sadaqa kwa kuwasaidia hao. Fajaa rajulun min al-ansar bisurratin kadat kaffuhu ta'jizu anha, akaja mtu mmoja katika Ansar, masahaba wa Madina, na kigunia, mkono wake unakurubia kushindwa kukibeba kigunia hicho. Bal qad ajazat, bali imeshindwa mikono yake kukibeba kigunia hicho, kama ni cha tende au cha vyakula. Qala, asema Jarir rawi alhadith, thumma tataba annas, kisha watu wakafuatia kuleta sadaka zao. Baada ya huyu alioleta hiyo surra, kisha watu wakafuatana na kuleta sadaka zao. Hatta raaitu kumaini min taamin wa thiyab, mpaka nikaona vilima viwili vya vyakula na nguo. Hatta raaitu kumaini min taamin wa sharab, mpaka nikaona vilima viwili vya vyakula na nguo, jinsi watu walivyo toa sadaka pale pale. Hatta raaitu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatahallalu kaannahu madhhaba, mpaka nikaona uso wa Mtume sallam unameremeta kama kwamba ni dhahabu, kwa furaha Kwa furaha, baada ya kuwa pale mwanzo uso ulibadilika kwa kuwahurumia wale watu waliokuja hawana viatu, wako taabani. Baada ya masahaba kutoa sadaka hizo, uso wa mtume ukawa unafurahika, kaannahu madhhaba. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay. Mwenye kuhuisha katika Uislamu sunna nzuri, huyu ana thawabu za sunna hiyo na thawabu za wenye kuitekeleza sunna hiyo baada yake, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, bila kupungua katika malipo yao kitu chochote. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na mwenye kuhuisha katika Uislamu sunna mbaya, kana alayhi wizruha, yanakuwa juu yake madhambi ya jambo hilo, wa wizru man amila biha min ba'dihi, na madhambi ya wenye kuitekeleza hiyo baada yake, min ghairi an yanqusa min auzarihim shay, bila kupungua katika madhambi yao kitu chochote. Kwa hiyo Mtume alisema hadithi hii kwa sababu hiyo ya sadaka. Sasa hii si kwamba wameanzisha sunna mpya wa masahaba, maana watu wa bid'a, hii hadithi hii pia wanachukulia dalili kwamba kuna bid'a nzuri, kuna bid'a nzuri hiyo kuzusha maulidi ni bid'a nzuri. Kwa hadithi hii Mtume kasema man sanna fil islami sunnatan hasana, eti sunna hapa wanaifasiri ni bid'a nzuri. Sasa jambo la sadaka limo katika Qur'ani na hadithi. Hawa hawajaanzisha bid'a mpya hapa, hawajaanzisha bid'a masahaba. Ndio maana wanasema wanafasiri mwenye kuhuisha katika Uislamu sunna nzuri, sababu sadaka ipo, imehimizwa katika Qur'ani, aya hizi tumezisoma, hadithi. Kwa hiyo hao walihuisha sunna hiyo wakasaidia wale wenzao, lakini hakuna dalili ya kwamba mwenye kuzusha bid'a halafu ana thawabu. Vipi atazusha bid'a halafu awe na thawabu? Jambo la uzushi halimo katika dini halafu apewe thawabu. Basi kila siku kila mmoja angekuja na bid'a yake kwa sababu ya thawabu. Kila mmoja angekuja na bid'a yake, si ndio? Kila mmoja akiamka aje hapa, jamani, mimi nimelala nimeona tuanzishe jambo fulani, tukishaswali tufanyeni hivi. Ingekuwa kila mmoja ana bid'a yake hapa.
Tukishasali sema alhamdulillah kwa pamoja. Uzushi hakuna hiyo, hakuna uzushi namna hiyo. Wayadullu lifadli sadaqa fi hali siha, na pia dalili ya fadla za sadaqa hapa nyuma akasema Sheikh, wakadhalika fi siha, vile vile kutoa sadaka katika hali ya uzima, si katika hali ya maradhi, katika hali ya uzima, mtu na afya yako unatoa sadaka. Ndio sema dalili ya fadla za kutoa sadaka katika hali ya uzima, wa shiddati raghbati fil mal, na kupenda sana mali. Unatoa sadaka na huku ile mali unaipenda, pia ni fadhila kubwa ukitoa sadaka na huku mali ile unaipenda. Dalili yake hadithi wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ata Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam rajulun faqal, alikuja kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam mtu mmoja, faqal ya Rasulallah ayu sadaqati a'zamu, ni sadaka gani ni kubwa zaidi kwa thawabu? Faqala anta saddaqa wa anta sahihun shahih takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina, ni kutoa sadaka na hali wewe ni mzima, ni bakhili, unapenda sana mali. Watoa sadaka hali ya kuwa ni mzima na unapenda sana mali. Ukitoa sadaka katika hali hiyo thawabu una nyingi, sababu unatoa na huku unapenda mali ile. Takhsha alfaqra, unaogopea ufakiri, wa ta'mulu alghina, na unatarajia utajiri. Mwenyewe unawekaweka pesa zako uwe tajiri. Ukitoa sadaka katika hali hiyo thawabu ni nyingi, sababu mwenyewe unahitaji utajiri na unaogopa ufakiri, ukampa mwenzako, thawabu zinakuwa nyingi. Ndio antasaddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina, utoe sadaka na hali wewe ni mzima, ni shahih, yani ni bakhili sana, lakini unatoa sadaka, unaogopea ufakiri na unatarajia utajiri. Wala tumhil hatta idha balaghat alhulqum qulta lifulanin kadha wa lifulanin kadha ala waqad kana lifulanin. Usicheleweshe ukaipa muda hiyo sadaka au zaka mpaka roho ikishafika katika koo sasa yatolewa, utasema jamani, mpe fulani, mpeni kadha, fulani mpeni mali kadha, fulani mpeni mali kadha, wakati tayari tena roho yatolewa katika sakaratul maut, ndio wahusia fulani mpeni kadha, fulani mpe kadha. Hapo haitakiwi utoe sadaka hapo wakati tayari uhai wako unamalizika. Utoe sadaka na huku ni mzima, una afya yako, enda kazini, una shughuli zako. Hapo ukitoa sadaka, sadaka ile thawabu zake ni nyingi, sababu umetoa sadaka hali ya kuwa ni mzima, una afya yako, unapenda mali ile, unaogopea ufakiri, unatarajia utajiri, lakini unatoa sadaka katika hali hiyo ni bora zaidi kuliko kutoa sadaka katika mwisho wa uhai tena. Ndio wahusia mpeni fulani kadha, mpeni fulani kadha, mpeni fulani kadha. Ndio wala tumhil hatta idha balaghatil hulqum qulta li fulanin kadha wa li fulanin kadha ala waqad kana li fulan, mpaka ikifikia roho katika hulqum, sasa koo inatolewa roho, sasa ndio wasema fulani mpeni kadha, fulani mpeni kadha, fahamuni fulani alikuwa na kadha. Rawahu Muslim. ويدل لفضل الجود والصدقة في رمضان حديث ابن عباس رضي الله عنهما. Dalili ya fadla za kutoa na kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhan ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nasi bil khair, alikuwa Mtume sallam ni mkarimu sana kuliko watu wengine kwa khairi. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa mkarimu zaidi anavyokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril alayhi salam, wakati anapokutana naye Jibril alayhi salam, yalqahu kulla laylatin fi Ramadhan hatta yansalikh. Mtume anakutana na mtume na Jibril kila usiku katika Ramadhan mpaka unaondoka mwezi wa Ramadhani. Ya'ridhu alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Quran, Jibril Anamdhihirishia Mtume Quran. Fa idha laqiyahu Jibril alayhi salam kana ajwada bil khairi min ar-rihi al-mursala. Anapokutana na Jibril alayhi salam, Mtume anakuwa ni karimu zaidi kwa kheri kuliko upepo ule wa kheri unaopelekwa kwa watu. Kana ajwada bil khair min ar-rihi al-mursala, Mtume anakuwa karimu zaidi kwa mambo ya kheri kuliko upepo unaopelekwa ule wa kheri. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hii ndiyo dalili ya kwamba kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani pia kuna fadhila, lakini haikuja siku ya Ijumaa. Haikuja siku ya Ijumaa kwamba kutoa sadaka katika siku ya Ijumaa kuna fadhila au thawabu ni nyingi. Hakuna dalili ya hilo. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.